Na ni siku nyingine tena ambayo tunapata nafasi usiku wa leo, ukiwa na Jumapili fulani ambayo imekaa vizuri kabisa. Niko na my brother anaitwa Friji Bovu bwana. Tunafahamu kwamba leo Simba Sports Club wameendelea kutambulisha sajili zao mbalimbali, na hapo kesho, kwa taarifa ambazo nimezipata baada ya leo kikao kizito kukalika pale Msimbazi, bwana David Pasco bwana, kesho Simba Sports Club inasemekana wanaenda kuweka kambi yao pre-season huko Misri. Nataka tuzungumzie hapa, lakini pia tuzungumzie kuhusiana na usajili wa jana Prince Mpumelelo Dube, pia tutazungumzia kwa kina sana. Karibu sana wewe ambaye unatufuatilia Mfalme wa Soka pamoja na Ben TV Media. Karibu sana. Mimi naitwa Ben TV, pia niko na Friji Bovu. Habari yako bro?
Bana shwari, mimi niko poa kabisa.
Unyama ni mwingi.
Au nyama ni mwingi na leo niko safi, tunaweza tukapiga story nyingi sana za kimichezo. Bana leo ni sikukuu pia ya Sabasaba.
Yeah.
Leo sikukuu ya Sabasaba, nimeona watu wana enjoy kweli kweli. Bana mambo ni mengi mjini.
Yeah.
Mambo ni mengi na taarifa nyingi ni kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea, lakini mpaka sasa Simba tayari wameshakamilisha baadhi ya wachezaji ambao wanahitaji kuwa nao. Mpaka muda huu wana nyota takriban 11 ambao tayari washamalizana nao. Unafahamu wachezaji wa kimataifa wanatakiwa 12, lakini Simba mpaka sasa wale pale wameshafanya jambo kubwa sana kuhakikisha wanafanikisha hilo. Wameshamsajili. Naanza hapa kuwahesabia watu wengi wanataka kufahamu nani na nani wamemalizana naye. Naanza na hao ambao wametambulishwa leo, alafu baadaye nitakuja kuwachambua vizuri. Valentin Nouma, huyu mwamba kutokea Burkina Faso ambaye alikuwa anacheza Saint Louis Lupopo ya pale Congo, na leo pia wamemtambulisha mwamba anaitwa jina lake gumu kidogo, nitakuja niliseme baadaye.
Hatari.
Hii jina inabidi niangalie, na kwa sababu wakati natangaza inabidi hili jina ulimeze uwe nalo.
Atuangalie tu, sio dhambi. Tuwape watu
Mwamba anaitwa Chamou Karaboue.
hatari. Mekilo.
Kama jina la Kichina fulani hivi, Karabu Chamu.
Nasikia hata upepo upiti.
Hata upepo upita unasema Karabu Chamu kutokea Racing Club de Abidjan ya pale Ivory Coast. Kwa hiyo mpaka muda huu mnyama list ya wachezaji aliokuwa nayo Joshua Mutale, unahesabu Steven Desse Mukwala, wachezaji wa kimataifa sawa.
1, 2,
Watatu Jean Charles Ahoua, huyu ni MVP wa Ivory Coast msimu uliopita. Alafu Abdulrazak Hamza wanakuwa wanne, si ndio? Valentino Mashaka, huyu ni mzawa sasa.
5, mzawa
Lakini pia Augustine Okejepha, Deborah Fernandez, Omari Omari, Valentino Noma, Karabu Chamu wanafika 10.
wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Ni kikosi tayari.
Wakati huo Lameck Lawi kwenye mabano sababu jambo lake bado halijaisha. Ndio maana mwanzo nilisema tayari wana wachezaji 11. Kwa hiyo ukijumlisha Lameck Lawi wana wachezaji 11.
Maana yake hapo Simba Sports Club sasa wameamua kuanza upya.
Upya.
Maana hicho ni kikosi ujue wachezaji 11.
Yes, kwa sababu wachezaji wa kimataifa mpaka sasa hivi namna ambavyo nimewataja hapa wanafika takriban 7.
Okay.
Unaona bwana, kwa sababu kuna Karabu Chamu, Valentino Noma, Deborah, Augustine Okejepha, bana wameshajaza listi. Hapo kasoro mmoja tu ambaye alikuwa anasubiriwa, na huyu si mwingine ni Elie Mpanzu ambaye ndo anasubiriwa mpaka sasa kukamilisha.
Kwa hamu kubwa.
Lakini wakati huo pia Faisal Sufi Faisal Salum pia akiwa anatajwa zaidi. Kwa mengi anazungumzwa kuhusiana na Simba Sports, lakini wamelenga kuhakikisha wanatengeneza squad nzima, kwa maana kwamba Simba wanaenda kuanza upya. Wachezaji waliosalia ni wachache kuliko wale walioingia. Kwa hiyo unaona namna ambavyo watu wameamua kuingia kazini na kufanya kazi. Sasa tupige hapa chap chap kuangalia wachezaji ambao tayari leo wameshatambulishwa na wana faida gani kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, alafu baadaye tutaenda kuangalia pia Prince Dube ambaye yeye tayari jana ametambulishwa pale Young Africans. Hiyo nayo ilikuwa story kubwa, lakini Yanga kitu anachokikosea ni kwamba wanawekaga usiku saa 6. Kwa maana saa 6 hata watu wetu wengi wanakuwa wamelala. Sasa inakuwa ni shida kidogo. Ila wangekuwa wanaweka mapema saa 1, sijajua Chama amemweka saa 1, Dube anamweka saa 6 usiku. Sasa Dube na Chama nani ana historia kubwa? Dube na Chama nani ambaye ana nyota? Dube na Chama nani ambaye ameshatengeneza legacy na jina kubwa? Unakuja kuelewa kulikuwa kuna kashikashi ya comeback kufanyika. Kwamba Simba walitaka kufanya comeback dhidi ya Yanga kuhusiana na swala la Chama, ndio maana wakampiga saa 1 pale, utambulisho fulani tu wa kidudu hivi, kwa yake Chama amevaa tu koti lake fulani, kamera ya simu, amaliza na 17 lazima apewe.
Na sijajua atapewa jezi namba ngapi sababu 17 Farid Musa.
Faridi inabidi ajiandae. Sasa Chama amezoea jezi yake, unafanyaje? Alafu Chama ni mkubwa.
Kuliko Farid.
Chama ni mkubwa sana. Farid Mussa sasa, Faridi tena ndugu yangu.
Anacheza Hispania.
Amecheza Spain lakini sasa asunichekeshe. Amecheza Spain lakini ni third option. Yaani kwenye kikosi hata sio first option wala second option. Kwa hiyo ukija kuangalia Simba leo wamemtambulisha Valentino Noma mapema kabisa. Huyu Valentino Noma ni mchezaji ambaye ni mzaliwa wa Burkinabe, yani Burkina Faso.
Na yeye amekuwa akipata bahati sana kucheza pia kwenye timu ya taifa ya Burkinabe, Panga Pangua Burkina Faso, kwa maana kwamba Aziz Ki yuko ndani, tunaelewa vizuri, kina Traore na wengine kibao. Lakini Valentin Nouma yeye amekuwa pia akipata nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa ya Burkinabe, Burkina Faso. Nyota huyo ana umri wa miaka 24. Simba bado still wanajenga kikosi chao kwa umri mdogo ambao wanaamini italeta damu changa na chachu kwenye mafanikio yao, kwa sababu wanataka kufanya comeback ya kurejesha mataji yao. Huyu Valentin Nouma ni mchezaji ambaye ametoka kwenye ligi ya Kongo akicheza Saint Eloi Lupopo, kikosi ambacho kilikuwa kina ushindani kwenye nafasi. Yeye pamoja na mwenzake Chadrack Boka ambaye anatajwa kumalizana na Yanga na leo ameingia mjini asubuhi, unajua Chadrack tutamzungumza baadaye, maana mimi friji langu bwana waga alipoa alisubiri, niko mbele ya muda. Kwa Chadrack Boka pamoja na Valentin Nouma walikuwa wanapeana nafasi, lakini ishu kubwa ni kwamba Boka alikuwa anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Lupopo mara nyingi kuliko Valentin Nouma, kwa maana huyu Chadrack Boka ambaye anatajwa kwenda Young Africans, mlinzi wa kushoto, yeye ndo alikuwa regular starter kwenye kikosi cha kwanza cha Saint Lupopo. Wakati huo Valentin Nouma yeye akiwa anapata nafasi kama backup, kwa maana kwamba ni mchezaji wa akiba au ni fullback namba 2 ambaye yeye anasubiri mara baada ya Boka either kuchoka kutokana na let's say labda amechoka injuries hapa na pale, ndo naye pia anapata nafasi. Lakini uzuri ni kwamba pia walikuwa wanagawana baadhi ya mechi, naye pia alikuwa anapata nafasi ya kucheza, lakini hakuwa na ule ubavu wa kuweza kumsumbua Chadrack Boka ambaye tunaambiwa anatua Young Africans. Ila uwezo wake ni mkubwa sana kucheza katika eneo la ulinzi wa kushoto, na anaonekana kwamba akiwa kikosini, nimejaribu kupitia leo video zake nyingi. Unajua ligi ya Kongo sisi hatuioni, kwa hiyo kumtazama mchezaji kwenye mechi akiwa uwanjani ni changamoto sana. Kwa hiyo hapa tunachozungumza sisi ni namna ambavyo mchezaji amecheza kwenye timu ya taifa. Mimi nimebahatika kuitazama Burkina Faso kwenye michuano mbalimbali kama ya AFCON na michuano mingine, lakini pia hata michuano tofauti tofauti nimejaribu kuitazama. Nimekuwa nikimuona pia Valentin Nouma akicheza eneo la kushoto na amekuwa akitumainiwa katika eneo hilo. Sasa imagine kama mchezaji anaweza akaaminika na timu ya taifa akapewa nafasi ya kucheza, huyo sio mchezaji wa kawaida kawaida. Inategemea mchezaji aliyoko labda anayeanza kwa first 11 ana uwezo gani kukuzidi, lakini nafikiri ni pia ni bahati, lakini pia na game plan ya makocha. Inawezekana Valentin Nouma ni mzuri pia kwa baadhi ya areas tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja ana kitu chake. Inawezekana Chadrack Boka ni mzuri sana kwenye eneo lake, aidha kupandisha mashambulizi, lakini Nouma ni yeye anaonekana, Valentin Nouma ni mzuri sana kwa ajili ya kuoverlap, kwa maana kwamba kupanda alafu na kushuka. Ukiangalia age yake bado ni kijana mdogo sana, umri wa miaka 24, lakini ukiangalia pia ana work rate kubwa sana uwanjani, kwa maana kupiga cross ambazo zina usahihi sana. Kwa hiyo inategemea mwalimu anawatumieje, ndio maana amegawana pia mechi katika mechi 10. Unaona Valentin Nouma amepata walau mechi 4 za kucheza, yule mwenzake Chadrack Boka amecheza walau mechi 6. Kwa hiyo unaona hakuna uwiano mkubwa sana kwenye first 11, lakini inategemea anakutana na nani, sio? Kocha anakuja na game plan yake. Kama kuna timu inayokuja kufanya let's say labda high pressing, kwa maana kushambulia sana kwa kasi au counter attack, anatumika Chadrack Boka ambaye yeye ana uwezo wa kupanda na kushuka kwa ajili ya kwenda kuokoa timu yake. Lakini kama timu inacheza more defensively, kwa maana kwamba inalinda zaidi, anatumika sana mwamba huyu Valentin Nouma ambaye amesajiliwa ndani ya Simba, kwa sababu yeye tenki lake limejaa mafuta. Kuna wakati anaweza akacheza kama beki wa kati, unaona eh? Anaweza akacheza mbavu ya kushoto, lakini pia anaweza akacheza kama beki wa kati, kwa maana namba 4 na namba 5, na akazima vizuri. Kwa hiyo huyo amekaa, akili yake imekaa vizuri sana katika kulinda zaidi ya kushambulia. Kwa hiyo ikifika eneo la kushambulia ndio wanamtia Chadrack Boka. Nafikiri watu wamemuelewa sasa Valentin Nouma namna ambavyo anacheza. Ukiangalia katika eneo la ulinzi mpaka sasa, eneo la kushoto Simba ndio walikuwa bado hawajapata mtu. Eneo la kulia ukiangalia Simba tayari wana Shomari Kapombe ambaye naye amechoka, alikuwa anahitaji kutafutiwa mchezaji wa kigeni mwenye uwezo mkubwa wa kupambana naye, lakini amebakishwa Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona Simba pia wamegusa eneo la kushoto ambapo tangu Asante Kwasi ameondoka kwa upande wa wachezaji wa kimataifa, tuliamini Asante Kwasi pengine ndo angekuwa mchezaji ambaye angeenda kumpa challenge Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu alikuwa vizuri sana akiwa Lipuli na Paluhengo, akiwa Mbao aliwasha sana moto, lakini alivyotua tu Simba Asante Kwasi akashindwa kufua dafu mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala. Na of course sijajua kama ilikuwa ni uwezo wake ama sijajua kitu gani kilimpelekea yeye ashindwe kukopa kwa haraka sana au ashindwe kuweza kumnyang'anya namba au walau kubadilishana na mechi za kucheza na Zimbwe.
Alipotea. Yaani kuna muda alipoteza kabisa ile confidence Asante Kwasi, sio? Na Simba hawakuwahi kusajili beki wa kigeni tangu kipindi kile. Zimbwe amekuwa na hiyo consistency ya muda mrefu kweli kweli, takriban karibia misimu karibia miaka 7 yeye anapambana na hiyo Simba yake, hajashuka wala hajafanyaje. Lakini wakati unaona kuna muda anaweza kaa kama uchochoro, ameshapigwa tobo sana na Aziz Ki. Kwa nini? Anakutana na timu ambayo inashambulia, alafu yeye amepanda juu, kurudi haraka inakuwa issue kutokana na nini? Amechoka pia age, lakini age yake sio kubwa hivyo, lakini pia wanasema fatigue. Mchezaji unapotumika muda mrefu sana lazima uchoke, viungo vyo vimechoka pia. Sasa analetewa mtu ambaye wanaenda wote kucompete hiyo nafasi. Valentin Nouma, watu wanaweza kawa wanajiuliza maswali, anaweza kwenda kuchukua nafasi kwa Mohamed Hussein Tshabalala? Kama kwa Chadrack Boka ambaye anaenda Yanga, huyu alikuwa anacheza zote Saint Lupopo alikuwa anakosa nafasi. Je, kwa Zimbwe huyu ambaye tunamjua,
Unajua
yani yule kila mechi anacheza na anajitunza afu anajituma alafu anafanya kazi kubwa. Control yake ukiangalia Valentin Nouma, namna ambavyo naye Noma huyu anavyo control, unaweza kusema Zimbwe anapopiga pasi, unaweza kusema kuna mtihani. Kwa hiyo hapo sasa ni kocha yeye kuangalia nani anatumika kwa wakati gani, kama ambavyo Saint Lupopo alikuwa anatumika wa jamaa wawili, Chadrack Boka pamoja na mwenzake Valentin Nouma. Kwa sababu gani? Lazima upate plan za wachezaji wawili au watatu, kwamba inapotokea unakutana na mechi fulani, timu fulani ngumu ambayo kazi yake inafanya counter attack, mashambulizi ya kushtukiza, unamtia nani? Valentin Nouma ambaye yeye kazi yake tenki limejaa mafuta, hakuruhusu upite. Unaangalia unaona kwamba eneo hilo limepata mtu, na hapo sasa ni option, machaguo. Kocha ana machaguo zaidi kwamba namtumia nani, instead ya kumtumia Israel Patrick Mwenda ambaye yeye typically ni fullback right, alikuwa anatumika fullback left kwa sababu ni versatile, anaweza akatumika kushoto na kulia. Sasa tayari una wachezaji wako wawili, option wewe utaamua uende na Zimbwe kutokana na game plan yako au uende na Valentin Nouma. Ni wewe sasa, ni juu yako wewe kocha Davis Fadlu kutokea bondeni kwa Madiba Afrika Kusini. So to me ni usajili mzuri uliozingatia pia ripoti ya makocha kuona kwamba wanataka nini kwenda kufulfill msimu ujao, kwa sababu Simba wameshapitwa na Yanga misimu mitatu, Yanga washachukua ubingwa. Na pia ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa Simba washadondoshwa nafasi ya tatu, anashiriki shirikisho. Kwa hiyo watu wamekasirika. Ndio maana leo watu walikuwa wanaambia mwambieni Mo, mtu aliye karibu na Mo mwambie amnyang'anye kibegi kile cha pesa.
Vitu vinatoka.
Maana sasa anashusha sana mashine na hizi pesa sijui ameamua kufungua. Mbona alikuwa anasema hela hamna, imekuwaje ghafla na mambo kama hayo. So wamezingatia katika eneo la ulinzi, tunaona kabisa kwamba Simba kuna kitu anaenda kukifanya. Ukija kwa huyu mwamba mwingine Karaboue Chamou. Huyu Karaboue Chamou alishaanza kutajwa kwenye tetesi nyingi sana kama ambavyo unafuatilia. Huyu mwamba ni mzaliwa wa Ivory Coast, kwa maana kwamba naye pia ametokea Cote d'Ivoire. Utajiuliza maswali mengi, mbona Tanzania sasa na Ivory Coast? Na ukiangalia tayari walishakuwa na Aubin Kramo, tayari wanaye mwamba huyu Jean Michael, lakini pia ukiangalia sasa wanaye huyu Karaboue Chamou, na wakati wa Yanga pia wamesheheni sana wachezaji wengi kutokea Ivory Coast pale. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sasa hivi Simba wanafanya kazi na mawakala pale Ivory Coast na wanafanikiwa, kwa sababu ukiangalia pia wote hawa njia zote hizi zinatokea kwa mwamba yule Traore bwana. Yeye ndio anafanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha wachezaji wazuri wanapatikana, na huyu ametokea katika kikosi cha timu ya Racing D Club ya pale Abidjan, ile inaitwa Racing Club Abidjan ya pale pale Ivory Coast, na yeye alikuwa anazima katika eneo la beki wa kati. Futi 6 huyu mwamba, ukimwangalia ni futi 6.2, kwa maana jamaa ni tall, limeenda hewani. Na ukiangalia pia kwenye ubora wake, namna ambavyo nilikuwa najaribu kuangalia kwenye transfer market, mwamba huyu bwana ana thamani kubwa sana sokoni, kwa sababu mpaka muda huu nilipokuwa najaribu kupitia vilabu vingi vilikuwa vinamhitaji, na anasema baadhi ya vyanzo vinasema kwamba Raja Casablanca walikuwa wanaguswa pia pamoja na RS Berkane kumtaka huyu Chamou Karaboue. Na Karaboue Simba amemuini kwa sababu wachezaji wengi kutoka Ivory Coast sasa hivi wanacheza Tanzania, na ameona urahisi kwamba akicheza pia Simba yeye ni rahisi kutoboa, kwa sababu ukiangalia umri wake mwamba huyu ana miaka yake 23 tu akiwa anaelekea miaka 24. Kwa hiyo ukiangalia Simba mpaka sasa hivi hakuna mchezaji aliyofikisha miaka 26 katika sajili ambazo amezifanya. Karaboue Chamou ni mzuri sana akicheza katika eneo la kati na amekuwa akifanya vizuri sana, na mwisho wa siku Simba wao wameangalia Hilo eneo la ulinzi kwa Simba amezingatia kwa sababu unafahamu ameondoka Henock Inonga Baka Varane, na katika eneo hilo la wachezaji wa kigeni alibaki Che Malone Fondoh. Sababu tayari alishamleta Abdulrazak Hamza ambaye yeye sio mgeni, ni mzawa, lakini pia ameangalia nani ambaye ana tayari ana hiyo experience ya michuano mbalimbali, mchezaji gani ambaye tayari akija hapa sio kwamba anakuja kujifunza, lakini uwezo wake ukoje, stability, ukabaji wake ukoje, mipira ya juu vipi, namna ambavyo anaweza akagadi mabeki, namna ambavyo anaweza akapambana na mambo kama hayo. So ameona Karaboue Chamou ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza akaenda akafanya vizuri katika eneo hilo, kwa maana kwamba kwenda kutengeneza pacha kati ya Che Malone Fondoh pamoja naye. So inasubiriwa kuona kwamba hawa wataenda kutengeneza partnership yao, ama Lameck Lawi anaweza akakwiva, ama Abdulrazak Hamza anaweza akakwiva. Sasa unagundua kabisa kwamba Simba wamezingatia sasa hivi misingi katika maeneo yao yote muhimu ambayo walikuwa wanahitaji, kuanzia eneo la ulinzi mpaka eneo la ushambuliaji. Karaboue amekuwa na ubora mkubwa sana katika eneo lake la ulinzi. Kwanza ni mzuri wa kuanzisha mashambulizi kwa maana kupiga pasi ndefu, lakini pia amekuwa mzuri wa kupandisha pia timu. Unajua kuna wakati unaweza ukawa beki kama yule wa jana ambao alitambulishwa Augustine Okejepha. Yule Okejepha yeye ni mlinzi anacheza namba 6. Lakini mzuri pia anaweza akacheza namba 5, namba 4, lakini pia anaweza akacheza namba 8. Kwa hiyo kuna option kubwa sana ambayo makocha au kocha aliyopo Simba sasa hivi yeye anaweza akaitumia na ikamsaidia ikampa matokeo. Ukiangalia eneo lao la ulinzi sasa, ukitaka kupanga kikosi, mimi mfano unaniambia nipange kikosi, nitaanza na Ayoub Lakred, kulia kule Shomari Kapombe as usual, mabeki wa kati naweza nikaanza kwa sababu Lameck Lawi bado kuna hatihati, sijapata taarifa zake zote kwamba imekuwaje. Maana hata Simba sasa hivi wenyewe anasuasua kutoa taarifa zake kwamba amekamilisha. Coastal naambiwa kwa mazoezini bwana Lameck Lawi kwa mazoezini pale. Kwa katika eneo la mabeki wa kati unaweza ukaanza na Karaboue Chamou, lakini pia ukaanza naye Che Malone Fondoh, ukaweka ukuta wako wa Berlin vizuri kabisa. Kushoto kule mimi sasa hivi nataka nimjaribu Valentin Nouma. Nataka nimjaribu Valentin Nouma kwa sababu Zimbwe nataka nimpe mapumziko.
Lakini kama hajachoka yeye
Ya, nataka kuangalia kwa sababu of course Zimbwe lazima ataanza kwenye hizi mechi za mwanzo, wakati huo Valentin anaendelea kuelewa, kusoma mazingira, kusoma timu inakuwaje, partnerships zinaendaje na nini. Lakini mwisho wa siku nataka Zimbwe apumzike. Hata mbadala wa Kapombe angekuwepo, mfano Iza Patrick Mwenda akiwa fit, nataka Kapombe na Zimbwe wale ndio wachezaji pekee ambao wanatakiwa kamwage oil pale Simba. Unaelewa? Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe wanatakiwa waende wakamwage oil. Kama gari tu likichoka au bodaboda lazima likamwage oil. Hawa ni wachezaji ambao wanatakiwa wapate mapumziko. Ligi imeanza, hata walau mwezi mmoja hivi wasicheze, wafanye tu mazoezi na nini ili wa regain tena ile energy na waweze kupata tena ile nguvu ambayo walikuwa wameitumia muda mrefu sana. Lakini pia hata ile fitness level yao irejee katika hali yao ya kawaida. So kushoto naweza ikarudi na bwana mdogo Valentin Nouma kurokea pale Burkinabe, nyota huyu ambaye ametoka pia Saint Lupopo. Alafu juu katika eneo la kiungo awamu hii siangalii mtu usoni. Tapiga Augustine Okejepha. Wewe sio unaelewa vizuri? Augustine Okejepha atacheza pamoja na Mwamba Deborah Fernandez Mavambo. Fabrice Ngoma awamu hii subiri nje.
hapo ni katikati.
Yes. Acheza na viungo hawa wawili. Kwa maana kwamba double pivot ambapo nitamweka Augustine Okejepha pamoja na Mwamba wa kuitwa Deborah Fernandez Mavambo. Naamini kabisa kikosi hicho cha Simba kitakuwa na balance ya kutosha, kwa sababu ukiangalia energy alionayo Augustine Okejepha, lakini pia ukiangalia energy alionayo Mavambo Deborah, unaona kabisa ni timu ambayo itakuwa na uimara katika eneo la ulinzi, lakini pia eneo la ushambuliaji. Halafu juu kule kwenye ule mstari wa mwisho sasa ndo napanga pale Kibu Dennis pale kati kama namba 10 nitamtia mwamba kuitwa Charles Ahoua MVP wa Cote d'Ivoire, alafu kule pembeni nitamweka Joshua Mutale, alafu juu nitamweka mtaalamu wa kuitwa Steve Desse Mukwala, alafu utaona namna ambavyo Simba wanakwenda kwa sasa. Yes.
Bwana, wanasema kwamba kuna kikosi cha wanaume alafu kuna kikosi cha wavulana.
Yeah.
Ukiangalia idadi ya wachezaji wa Simba Sports Club, wengi ni kama wamekuja Simba kutengeneza CV zao kuliko walipotoka. Ukiangalia ma MVP hao ambao Simba wamewachukua, Wengi hawajafanya makubwa kama ukizungumzia Stephane Aziz Ki ambayo Afrika nzima ilimjua, Pacome ilimjua pia.
Yes.
Kwa hili kwako unalionaje?
Umeongea point, na of course ukijaribu kuangalia utagundua kabisa kwamba wachezaji wengi ambao wamesajiliwa Simba, timu walizotoka, nafasi zao sio nzuri sana. Unaelewa vizuri, nafasi zao sio nzuri kabisa. Wengi wamepita maeneo mbalimbali. Mfano, mchezaji kama Charles Ahoua kutokea Stella Abidjan ametoka kwenye timu yake ambayo ilikuwa iko nafasi ya 5. Msimu uliomalizika timu yake ilimaliza nafasi ya 5. Kwa maana hawashiriki ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho barani Afrika, lakini yeye amekuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast. Sasa hapa Simba alichoenda kukifanya, hawajaenda kuangalia nafasi ya timu kwamba timu ile ilifanyaje, wameenda kuangalia individually kwamba mchezaji alikuwa na kitu gani cha ziada, ameofa nini yeye mwenyewe kwenye timu, kwa sababu mpaka unatokea MVP na timu yako iko nafasi ya 5 means kwamba wewe una kitu cha ziada. So Jean Charles Ahoua ametokea kuwa bora kwenye timu ambayo iko nafasi ya 5. Sasa tunaanza kuangalia nafasi ambazo wachezaji wametoka. Je, timu hizi zilikuwa nafasi ya ngapi? Huyu hapa wa kwanza kuambia kutokea Ghana, huyu ndo playmaker wa Simba namba 10 ambaye ataenda kurithi nafasi ya Chama. Mwingine ni Augustine Okejepha. Huyu Okejepha yeye anatokea Rivers United, ligi yao ikiwa yeye timu yake imeshika nafasi ya 8. Augustine Okejepha yeye ametokea Nigeria, Rivers United, timu yake kwenye ligi ikiwa nafasi ya 8. Hawashiriki ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Kwa nini? Kwa sababu ametokea kuwa bora kwenye kikosi chake, ameonekana yeye ndo amewika kuliko wachezaji wengine. Na hiyo inatokea, mchezaji anaweza akawa mbaya, no timu inaweza ikawa mbaya, au timu ikawa haina mvuto, timu ikawa haiko nafasi nzuri, mchezaji mmoja akatokea akawa bora, kama ambavyo Chama anaimbwa. Simba si wako nafasi ya 3. Ili Chama anaimbwa na amevutwa Yanga Africa. Kwa nini? Jina lake na yeye namna ambavyo alimaintain. Mwingine ni Deborah Fernandez kutokea Mutondo. Timu yao kwenye ligi kwa nafasi ya 13 pale Zambia. 13 inakaribia kushuka hiyo daraja. Lakini Deborah Fernandez Mavambo yeye ndo ameapia kwamba ndio miongoni mwa wachezaji bora sana ambao wamefanya kazi kubwa. Simba amemvuta pale. Wao wameenda kuangalia selective individually, nani ni bora kuliko wenzake. Lakini mwingine ni Joshua Mutale kutokea Power Dynamos, ligi yao nafasi ya 3 kwenye upande wa ligi kama Simba tu. Kwa hiyo huyu unaweza kaangalia ubora wake na hakuna mtu ambaye ana doubt na Joshua Mutale, kila mmoja anafahamu uwezo wake. Mwingine ni Valentino Mashaka kutokea Geita, timu yake ilishuka daraja kabisa. Naelewa eh? Alafu unakuja na hizi zingine ambazo tayari wameshatambulishwa. Uliuliza swali kwamba unadhani timu ya Simba wachezaji waliosajiliwa wanakuja kuongeza nini, kwa sababu ni asilimia kubwa ni wachezaji vijana sana, na of course unakuwa na wachezaji karibia 90% wapya. Unakuwa na wachezaji 90% wachezaji wote wapya. Alafu umri ukiangalia miaka 18, 19 hadi 25 mpaka sasa, kwa maana kwamba mwisho ni umri wa miaka 24. Hakuna mchezaji aliyefikisha 26 pale. Ukiangalia Zimbwe na Kapombe wao ndio kidogo wako wakomavu na wamekaa kwenye ligi muda mrefu pamoja na kina Mzamiru. Kuna faida na hasara zake, kwa maana kwamba kuna kufanikiwa na kufeli. Kufanikiwa kwa maana ipi? Wachezaji wanaweza wakaingia kwa gia ya juu sana, wakaadopti kwa haraka, wakawa na ile kasi, kwa sababu wanashindana sasa na vigogo ambao tayari ukiangalia wengine umri umesogea. Ukiangalia Young Africans pale asilimia kubwa wachezaji wao tayari wameshagusa 30, 30, 31 wamegusa huko tayari, lakini faida walionayo ni ile collective, wachezaji washakaa vizuri pale.
So wengi.
Ukiangalia okay, unapata 30 pale,
Ndio, lakini sio wengi. Wengi wanaoanza ukiangalia umri wao ni
piga 30 pale,
average yao
average yao 30 kwenda chini. Na of course 30 sio mchezaji mkubwa sana. Lakini ukiangalia Aziz Ki tayari yule ni mchezaji, lakini ukiangalia umri wake naye tayari naye ameshaanza kusogea. Sababu kipindi ambapo mchezaji mwenzake Karim Konate anaenda kucheza Ulaya ya Red Bull Salzburg, ile timu ya Red Bull Salzburg inaitwa Red Bull Salzburg ambayo alishacheza pia mwamba kuitwa Erling Haaland. Yeye pia Aziz Ki ni kipindi ambapo ndo alikuwa MVP, alikuwa anatakiwa kwenda kucheza pia Ulaya kwa ubora alioonyesha, lakini umri wake kule Ulaya kule waga wanaangalia 25, 24, 20 ngapi. Ukishagonga ukishakaribia 30 tu inakuwa issue sana. Lakini kwetu sisi mchezaji anacheza na miaka 34, 35 kwenye hii ligi yetu, kwa sababu ligi yetu ukiangalia maforeigner wana ubora mkubwa kuliko wachezaji wetu wazao. So wanaweza let's say waka compete. Simba wanaweza compete na timu yoyote kama wakija kukliki kwa haraka sana kwenye kikosi chao. Wanaweza wakawapiga watu kama upepo, kwa sababu wachezaji wana kasi, Kila mmoja anatafuta ufalme wake, determination ya hali ya juu sana, spirit ya upambanaji na mambo kama hayo yanaweza akawapa faida ya haraka sana. Lakini pia kuwa kwenye timu alafu mkiwa na wengi wenu ule wapya wote inaweza kumpa pia kocha nafasi nzuri sana kuweza kutengeneza kikosi kilicho bora, kwa sababu kila mchezaji anatamani amuonyeshe kocha kile ambacho anacho, na mwisho wa siku timu inaweza ikawa tishio zaidi, kwa sababu wachezaji wote wanaenda kushambulia, wanaenda kukaba. Na falsafa ya Davids Fadlu kama nilivyokuambia, yeye anatamani kuona wachezaji wote wanakuwa active kila wakati, kwa maana kwamba kupambana, kushambulia, kukaba, kuhakikisha mpira haupotei. Ndio kazi yake anaifanya. So to me, Simba wanaweza akafanikiwa, lakini pia wanaweza akafeli, kwa sababu haiwi rahisi sana kuona unajenga timu ya wachezaji wengi alafu ukafanikiwa kwa haraka. Inatokea kama gambling, lakini sometimes kama fluke, au tu Mungu ameamua sasa kuwa upande wenu, kwa maana kwamba Mungu amesaidia wachezaji hawajapata injuries, kwa sababu injury pia zimekuwa zikiwarudisha sana nyuma wachezaji wengi wa kimataifa au wa kigeni wa Simba, hata kama wao bora vipi, lakini wanavogusa tu ardhi ya Tanzania ule ubora unashuka. Wewe ukiangalia Fred Michael Kouablan amemaliza nusu msimu tu pale Zambia pale, jamaa amepiga goli zake 14 na hakuna aliyofikia mpaka sasa. Anaenda Simba, ana miguu na kitete, anagongesha miamba na mambo kama hayo. So inahitaji kwanza dua kubwa, lakini pia inahitaji ile wazungu wanasema commitment ya hali ya juu sana, kuanzia kwa viongozi na wachezaji na benchi la ufundi. Tunataka nini? Malengo yetu tunataka tuyafikie vipi? Tushinde mechi ngapi? Ili round ya kwanza tushinde mechi ngapi? Tukusanye pointi ngapi? Msimu round ya pili tunapiga mechi ngapi? Tunakusanya pointi ngapi? Kila mchezaji anapewa target zake, kwa maana kwamba wewe ukifunga una bonus yako. Ukiassist una bonus yako. Hao ni kwa wale wachezaji wa mbele, attacking midfielders, lakini pia na maforward. Lakini pia kama mnataka na ushindi pia lazima mwalinde wachezaji wenu, kwa maana namna ambavyo mnawapa proper ile kambi kabisa maalum kabisa kwa ajili ya wachezaji, lakini pia kufuatilia pia nyendo za wachezaji wao pale ambapo wanakuwa kambini, lakini pia pale ambapo wanakuwa mazoezini na mambo kama hayo. Wachezaji wengi wa kigeni huwa wanakuwa surprised sana. Hii nakupa kwa experience kubwa sana. Wachezaji wengi wanatoka Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, let's say, kwa sababu kaskazini sio sana, kwa sababu tuna nani, Ayubu Lakred tu, lakini angalia huko kwingine kote utagundua kwamba wachezaji wengi hawapati ile luxury life ambayo wanaipata kwetu Tanzania. Hii luxury ndio imekuwa ikiwaharibu wachezaji wengi sana. Mchezaji anatoka kule, hakuna eka eka, hakuna nobody asking about you. Yaani watoto wa kike kule hawana habari na wewe brother, hawajali. Mfano Nigeria, watu maarufu kule ni wasanii na watu wa movies. Wachezaji hawajapewa huo umaarufu na hiyo heshima wachezaji hawajapewa. Yaani hakuna shobo kwa wachezaji. Sijui unaelewa. Lakini hapa kwetu baba, hadi mke wa mtu anampenda mchezaji, anamDM mchezaji, anamfia mchezaji. Ile hospitality wachezaji wa kigeni ambao wanaipata kwenye ligi yetu ndani na nje ya uwanja inawachachawiza sana wachezaji wengi wa kigeni, na mwisho wa siku wanapotea kabisa kwenye ramani. Mfano mtu kama Yan Baleke, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua hajui uwezo wake kwa mwamba kweli kweli, lakini hapa katikati amekuwa na yeye mizunguko yake, mara ameenda club, mara sijui ameenda wapi. Haya, juzi tu tumemwona Pacome Zouzoua yuko na Karen Simba. Karen Simba ambaye ni ukimwangalia ni model, video model, lakini pia ukimwangalia ni bongo movie star mkubwa sana mashallah, Karen Simba. Alafu ukiangalia ndio yuko na Pacome Zouzoua, paka jezi yake ameipiga nyuma Pacome Zouzoua, na paka kila mtu anajua yeye na Pacome Zouzoua kuna kitu kinatokea na kinaendelea, si ndio? Sasa ukienda club, namna ambavyo treatment unaipata kwa mademu wa huku kwetu, kwa mabinti wa huku kwetu, wachezaji wana feel lile proud kwamba kumbe mimi napendwa. Sasa unaweza ukawa unapendwa huko nje, alafu ndani ya uwanja ukawa wa kawaida sana, kwa sababu wewe unaweza ukawa unatumika nje ya uwanja zaidi kuliko ndani ya uwanja. Na ndio maana nimesema Simba kuna kufaulu au kufeli. Kwa nini? Kwa sababu unakutana na unao wachezaji wadogo, umri wao miaka 23, 24, 25. Hao wote ukiangalia wako kwenye level ile ya balehe, level ya maji ya moto. Mchezaji amekuja tu hapa amepiga magoli ya maana, ameshakuwa star, yani huko nje watu ashapewa vichwa, wana ruka njoo klabu fulani, na wachezaji wengi wanatoka nje sana. Njoo leo kuna basketball, akitoka kuna lazima hang out.
Aziz Ki kwa nini hataki kuondoka? Aziz Ki mbali tu anasema anataka isupport aisaidie Yanga hadi ichukue ubingwa. Aziz Ki ni miongoni mwa watu ambao wanakula luxury life sana, hasa nje ya pitch. Unajua Aziz Ki hamna klabu gani ya juu hapa mjini? Kidimbwi sijui nini, ana enjoy. Sasa wachezaji wa hivyo wanapenda kuenjoy, lakini kama hujitambui unapotea. Wachezaji wanaojitambua kina Aziz Ki hata umpeleke chini ya ardhi kwenye klabu gani, yeye bado ataendelea kufanya vizuri.
Kwa hiyo
Lakini kwa hao wachezaji wa kigeni wa Simba lazima wapate maspecialist ambao wao kazi yao ni kukaa nao na kuwaweka sawa kisaikolojia kwamba Simba tumepotea misimu mitatu ya watano wamesumbua sana. Lazima wawape picture ya Simba iliyokuwa misimu minne mitano huko nyuma. Alafu fanya comparison ya Simba hii ya misimu mitatu ambayo sasa amedondokea pua anaenda shirikisho. Unavyo hapa mkanda wa video Simba yetu ya 2017 18 18 hadi 2021 22 ilikuwa hivi, Chama anapiga visigino, Nkana anapasuka, AS Vita kina Ahali wanakanyagwa, kina Wydad wanapigika, una hiyo picha unawapa wachezaji wapi wa kigeni. Hebu angalieni jamani hizi video za Simba zilivyokuwa misimu ambapo alikuwepo Chama, Rally Bwalya, Chris Mugalu, Meddie Kagere, Emmanuel Okwi, kina John Bocco kwenye ubora wao. Angalieni Simba jinsi ilivyokuwa. Alafu njoo angalia Simba hii sasa hivi ya kina Jobe. Alafu tumewaleteni ninyi kwa sababu gani? Lazima umpe mchezaji sababu. Hatujavuka sisi boda kuja huko kwa ajili ya kuleta wewe uje urefresh uenjoy maisha. Hapo umekuja kufanya kazi. Wana saikolojia lazima waajiriwe wengi sana pale Simba. Yaani Simba sasa hivi ni kama nini unajua? Ni kama nyumba ambayo haina mtoto wa kiume hata mmoja. Familia ile ina watoto wa kike tu, alafu wote ni pisi kali zimenyoka.
au ni Simba?
Unani sasa nyie mtaanza wewe utanukuu vibaya wewe. Beni wewe.
Kwani ni mimi au?
Nasemaje? Simba sasa hivi inahitaji ulinzi mkali. Kwa maana kama ni mbwa wa kufugwa kweli kweli.
Kwa sababu ni pisikali.
Naomba nielezee vizuri ili watu waelewe. Maana wewe mzee wa kuchengesha na kuharibu mada. Simba sasa hivi inatakiwa walete mbwa wakali walinzi. Kwa nini? Watu wasiruke mageti.
Sababu ina pisikali.
Yaani nimefananisha Simba nimefananisha na nyumba ambayo familia ile haina mtoto wa kiume, ina watoto wa kike warembo, pisi zimenyoka, wako high level, grade A.
Kina Mutale.
Grade A yani, grade A. Simba ina wachezaji grade A. Unaelewa vizuri? No, Valentino Noma, Karaboue Chamou, ukiangalia Augustine Okejepha, ukiangalia Deborah Fernandez. Kuna Deborah pale ujue.
Si ndio hao waliofugwa na mbwa.
Haya, attacking midfielder.
Ndio maana
Attacking midfielder lazima ufuge mbwa.
sababu ni pisikali.
Attacking midfielder pale yuko juu pale, ukimwangalia Chaza huwa. Ukimwangalia yuko mwamba kuitwa Mutale Joshua. Sividese Mukwala, wewe kwa nini usifuge mbwa? Sasa nimesemaje? Simba maana yangu ni kwamba waongeze ulinzi wa hali ya juu. Aidha kwa maombi kwa wachezaji wao. Wanaumia sana, wachezaji wazuri wanakuja wanaumia. Mtu kama Peter Banda alicheza hadi Sheriff United ya Moldova inayoshiriki UEFA Champions League. Ameondoka Simba, mwamba amepata ni injuries tu. Yaani kila akigusa mpira anaumwa. Kila akigusa mpira anaumia. Yaani kama kuku wa broiler hivi, kila akigusa anaumia. Lakini huko hajawahi kuumia kabisa alipotoka huko. Haya, angalia namna ambavyo wamekuja watu hapa. Obi Kramu alikuwa mchezaji bora hata kwenye michuano ya Confederation akiwa pale kikosi yake cha ASEC Mimosas alisumbua sana. Lakini tazama, aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwa mchezaji bora wa mashindano ya CAF. Ameingia Simba anaumia mazoezini. Lazima ulinzi uwepo.
Sawa, lazima ulinzi wetu. Tunamalizaje kwa Simba?
Wafaa kitu kikubwa sana katika usajili. Mohamed Dewji tunamsaluti kwa hiki ambacho amekifanya, lakini kikubwa mashabiki wa Simba sasa hivi wameshasahau kabisa habari za Mangungu na hawana hizo habari za Mangungu tena. Baba yangu Mangungu sasa hivi wamemwacha na wanafurahi. Mangungu pia afya imerejea, amenenepa, ameng'aa, ameng'aa kabisa kwa sababu heka heka za mashabiki hakuna. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mashabiki kuna muda mtulie, watu wafanye usajili umefanya wasahau kabisa kama walikuwa wana ugomvi wao na nani? Na Mangungu. Kwa Mangungu sasa hivi yuko safe, anafurahia maisha.
Majira ya saa 6 hivi kama na dakika 22 usiku bwana, Yanga aliweza kumtangaza Prince Mpumelelo Dube. Sio habari mpya kwa sababu wengi tulishafahamu huko. Nataka tumgusie tu kwa uchache kwa sababu usajili huu tulifahamu toka heka heka za Azam na Yanga, usajili wao.
Tumgusie Prince Mpumelelo Dube, jana ametambulishwa, pengine sasa ni rasmi ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Hivi sasa Yanga wamewatambulisha wachezaji wawili official, Chama pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Kwa mtazamo wako kwa haraka haraka tu, kwa muda ambao tumebakiza nao na kwa sababu Dube tunafahamu msajili wake ilikuwa ni lazima aende Yanga. Surprise kubwa ambayo Yanga sisi watatupa ni surprise ambayo pengine labda Ayesoa lakini wachezaji mara Baleke au na wachezaji ambao tayari yani hakuna jipya kama ilivyokuwa kwa Okrahe.
Shaongea sana.
Kwa ufupi tu, Prince Mpumelelo Dube kwenda Dar es Salaam Young Africa kwako imekuwa official. Nini ambacho pengine sasa tutarajie katika msimu unaofuata wa ligi kuu ya NBC?
Wow, what a signing. Na kwangu mimi naweza nikasema ni usajili bora sana, unajua eh? Kwa sababu Prince Dube akiwa kwenye ubora wake, ukiachana masuala yake ya injuries, kuumiaumia, ndio nimesema wachezaji wengi wanakuwa wazuri sana, lakini wakifika wanakumbwa sana majeraha ambayo yanakataa kuwaachia. Lakini kwangu mimi Prince Dube ni versatile, mchezaji ambaye akiwa kwenye timu yako, yani unakuwa na furaha muda wote, yani una enjoy muda wote, kwa sababu Prince Dube kuna wakati alikuwa anashindania kiatu yeye na John Bocco, aligonga hadi yani nusu msimu aligonga hadi goli 14. Unaelewa? Akapata injury. Angemaliza msimu angepiga 20 plus kwenye ule msimu. Yaani angemaliza tu msimu wa ligi kuu angepiga 20 plus, angeenda kuchukua kiatu chake cha kwanza kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Na hiyo ndio idadi kubwa magoli Prince Dube aliofunga akiwa kwenye ligi yetu ya kandanda Tanzania bara ndani ya Azam FC. Yeye na John Bocco walikuwa wanakimbizana. Baadaye John Bocco anapiga goli la penalti, anafikisha goli zake 15. Dube injury kamweka nje. Ndio alikuwa kwenye msimu wake bora sana kipindi hicho. Yaani almanusura akachukua kiatu. Kwangu mimi naweza nikasema Dube kwa hapa kwetu hakuna striker ambaye unaweza kumfananisha naye kwa wale waliopita kwa miaka hivi karibuni. Prince Dube amekuja kuonyesha tofauti mkubwa sana. Unajua kuna striker alafu kuna Dube. Dube faida alionayo kwanza, anaweza akacheza kama namba 9 kwa ukubwa sana, akafunga magoli. Mtamu sana akacheza pembeni Dube. Yaani yeye sio winga lakini anatamani kucheza pembeni. Ni type ya kina Thierry Henry. Unajua kwa wale waliofuatilia mpira zamani kama mimi, Arsenal yangu naipenda. Mimi ni Arsenal nilipenda kwa sababu ya Thierry Henry. Mimi Arsenal sijaipenda kwa sababu ya Arsenal. Nilipenda Arsenal kwa sababu ya Thierry Henry, kwa sababu yule mwamba ni striker ambaye yeye alikuwa hataki kukaa pale katikati. Alikuwa anapenda kuzurura. Kwa maana kwamba anatoka mbali pembeni, anaenda kuchukua mipira chini alafu anataka kudrive yani hivi. Yaani humu tu Thierry Henry enzi hizo. Anakupindua na kupindua na kupindua anaingia. Yaani anatokea wide alafu anaingia deep, alafu anakufuata beki anapiga. Sasa ndo Prince Dube. Taka kuangalia hilo, angalia Simba alivyokuwa anateswa na Dube. Dube ni miongoni mwa wachezaji ambao katika historia ya Azam, Dube ndo amewafunga Simba mara nyingi. Chana mchezaji yoyote yule. Dube ndo aliyowafunga Simba mara nyingi. Kwa nini nimesema Simba? Nimetaja Simba kwa sababu nimeona mechi kubwa kubwa Simba ambazo wamekutana na Azam. Dube mara nyingi akicheza tu mashabiki wa Simba mioyo yao inaingiwa na ubaridi kabisa kabisa, kwa sababu anajua yule ni muuaji wao. Kwanza akifunga anacheka. Muuaji anayetabasamu. Ushawahi kuona wapi? Mchezaji goli aliyompiga Manula msimu uliopita alitokea mguu wake wa kushoto, kwa maana winga ya kushoto huku ambako yuko ndo kuna Kapombe, kuna nani. Watu wakauza msikiti, nakumbuka ile. Nyoni alikuwepo kipindi hicho, bado haja Simba hawajamwachia. Akawatikisa wakajaa kwenye 18 akapiga bonge moja cave. Ni mkali sana kufanya caving. Ndio maana nimemfananisha pia na Thierry Henry, Super TH. Hatari sana Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme kutokea Bulawayo. Alipiga bonge moja la kamba, yani watu wanaangalia mpira ule kule juu kwenye engo, alipiga huku. Wanafikiria Manula angeenda vipi? Sasa ingevunja nyonga ise, ingekuwa injury mara mbili yake na hii ambayo anayo kwa sasa. Kwa hiyo Dube amekuwa akizoea maeneo hayo, anacheza pembeni, anaweza akakokota mpira akaondoka na watu na akafanya balaa. Mechi kadhaa nyingi tu amefunga magoli hatari sana. Nimeona mechi yake dhidi pia ya Geita, anajaribu kutoka katikati, anapiga magoli, mashine ya maana sana. Lakini huyo huyo Dube ni mzuri zaidi kuhakikisha wachezaji wake wale ambao wanacheza katika eneo la attacking midfielder kuenjoy kucheza mpira.
Umezungumzia majeraha hapo, majeraha hayo ambayo Prince Mpumelelo Dube ambayo mara kadhaa anayapata, lakini hii imekuwa ni kwa wachambuzi wengi sana wanamhusisha Dube pamoja na majeraha ambayo amepata huko. Lakini kwa staili ya Yanga ya uchezaji unavyoiona na zile nafasi ambazo wametengeneza mara kadhaa viungo vyao na kutokuwa makini kwa zile nafasi maforward Musonda pamoja na Mzize, unaona nafasi ya Dube sasa kupata majeraha mara kadhaa kwa hizi nafasi ambazo pengine ilikuwa ni kuweka tu mpira kimiani.
Unajua athari ya majeraha. Majeraha sio kwamba eti kwamba uchezi, ukimbii, sijui umekaa tu unaletewa mipira.
Ukishapata injury ya goti au injury ya enka, mara nyingi ni ngumu sana kumaintain kuweza kutokupata injury, kwa maana kwamba miguso ile lazima iwepo, kwa sababu inategemea timu yako inacheza kwa kasi ya namna gani. Yanga inafahamika ni timu ambayo inapenda kupossess, alafu ina kasi sana. Wachezaji wote wanapenda kuwa considered, yani lazima wa consider kwenye mashambulizi. Yanga sio timu ambayo ni ya mtu mmoja mmoja. Yanga ni wachezaji wote lazima wa be considered katika mashambulizi ambayo yanatengenezwa kuanzia kwa Djigui Diarra. Diarra ndo amekuwa na hiyo kazi ya kuanzisha. Anapiga kwa mabeki wake, inapikwa pale kwa kina Aucho, kina Muda, ngoma inaenda mbele. Sasa kule mbele sasa ndio wauni wanatakiwa wapambane kuhakikisha mpira unakaa wavuni. Sasa Dube kwa aina yake nimesema ni ngumu sana ku maintain hizo injuries, labda kama atakuwa amepona 100% na labda kama Young Africans watakuwa wanamfanyia check up ya mara kwa mara. Unajua wanasema kwa sababu gani? Shida ya timu zetu zote, unaona wale wa Azam ni matajiri sana kwenye camp na proper camp na kila kitu, lakini hawana vifaa vya kisasa vya kutibu mchezaji kwamba huyu kiwango chake cha jeraha kimefikia level gani, jeraha lake hili alilonalo akicheza mechi 10 anaweza akamaintain jeraha lile asilitoneshe. Hivyo vipimo hakuna. Ulaya wenzako wanazo hizo, hata tu hapo Afrika Kaskazini wanazo hizo. Mchezaji anapimwa, wewe Beni unataka ucheze, unatakiwa ucheze mechi 5. Mechi 5 kutokana na kipimo chako hautakiwi ukimbie distance fulani. Unapokimbia distance fulani utatonesha. Kutokana na umuhimu wako unapewa mechi kadhaa za kwako za kucheza, kutokana pia na game plan ya hiyo timu ambayo unakutana nayo. Vilabu vyetu hiyo kitu hawana. Sasa hiyo ni changamoto ambayo inaweza ikapelekea mchezaji akapata injuries ambazo hazikatiki kwa sababu hafanyiwi check up ya mara kwa mara. Yaani kama gari limetumika muda mrefu halijamwaga oil, haijafanyiwa service na vitu kama hivyo. Wanaendelea kulitembelea mpaka mwisho wa siku linakataka katika barabarani. Kwa kwangu mimi Prince Dube, injuries inategemea na namna ambavyo injury yake kwa sasa hali yake ikoje. Je, amekamilika 100% kucheza uwanjani na ameshafanyiwa check up, amejua kabisa kwamba mambo yako sawa? Kwa sababu gani? Dube sio striker anayependa kusubiri. Dube anapenda kucheza. Na ndio maana hata ile mechi ya Hisani ya juzi uliona waliocheza na Engineer Hersi, Dube alikuwa anatokea pembeni. Yule uligundua. Azam, Dube maisha yake yote anapenda kuchezea pembeni. Sasa unapochezea pembeni it means lazima uoff energy, lazima ukimbie sana. Sasa labda kwa sababu Young Africans wanao watu wengi, Max Nzengeli ni mzuri akitoka pembeni anakiwasha. Huyo Pacome ni mtamu pia akitoka pembeni anakiwasha. Alafu huyo Musonda ni mtamu akitoka pembeni pia. Huyo Aziz Ki pia akitoka pembeni ana uwezo. Dube anaambia baba Dube hatutaki umie sisi.
Alafu na Chama.
Kwanza alafu na Chama pale mzee wa kugusa na kuachia.
Ligi inaanza lini kwani?
Ligi si mwezi wa 8 katikati.
Hatari. Hawa wanamchelewesha.
Dube anaambiwa Dube hatutaki tabia yako. Tunakujua unapenda kucheza pembeni. Hatutaki hiyo tabia. Kaa pale. Sisi tunakuwekea mali wewe uweke. Oya na Dube kikanja 18 huwa angalii mara mbili. Mwamba anajua kupiga curve. Unajua curve inazunguka.
Kiumbe kile.
Yaani mpira unazunguka wakati unakuja kwako. Kwa hiyo ni ngumu sana makipa kwenda kuokoa. Na kwangu mimi naweza kusema kwa usajili wa Yanga na Prince Dube, naweza nikagarantia Yanga kufunga msimu akiwa na magoli 150. Msimu mzima Yanga akapiga goli 150. Sababu kila mmoja pale ana uwezo wa kufunga goli 10.
Na kwa ligi yenyewe hii.
Goli 10 10 au goli 10 plus 10 plus Yanga wanafunga kwa sababu ukiangalia Aziz Ki ashindwe kupa goli 15 kwa msimu. Chama ashindwe kupa goli 10 na kitu. Pacome ashindwe kupa goli 10 na kitu. Yule Max ashindwe kupa goli 10 na kitu. Huyo Dube anakupa 20, 20 plus msimu huu kutokana na ubora wake ambao tunajua yuko nayo, mahaba ya Yanga alionayo. Yanga jinsi ambavyo anapika kwa sababu Aziz anapika vizuri, Pacome anampikia, Chama anapika, wote kina Max kazi yao ni kumpelekea. Dube anaweza kupiga goli nyingi sana. Tena ukashangaa akafunga hata 30. Kama injuries ya mkuta, Prince Dube anaweza akapiga hata goli 30 watu wakashangaa.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.